Naam, mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, natumaini tena utakuwa upo salama popote ulipo, ikiwa ni nchi za Afrika pamoja na Afrika Magharibi, Afrika Mashariki. Natumaini utakuwa uko salama sana, lakini tuna masikitiko ambayo tunayo kwa wakati huu ni kwamba ni kuhusiana na vita ambayo inakuwa inaendelea huko Palestina na Israel. Ni kitu ambacho kimekuja kuleta taharuki na barani Afrika. Tayari kumekuwa na mtikisiko huo ambao unaweza kusababisha vifo vya watu, watoto, akina mama pamoja na watu wasiokuwa na hatia. Ilikuwa tayari leo ni siku takriban ya 8 imepita, na nikijaribu kuwaza na kufikiria sana, nikijawa na huruma kuhusiana na habari ambazo zinakuwa zinasikika zinatokea popote duniani zinazoripoti kuhusiana na Israel pamoja na Gaza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kinanifanya moyo wangu unauma sana kujua kwa nini dunia hii ambayo sisi tunaifikiria kwa mapana kuhusiana na jinsi ambavyo imeumbwa na uko juu kulivyo kukubwa kuzidi hata dunia haiwezi fika theluthi yake, lakini tunagombania sehemu chache sana za duniani ambazo zinasababisha mataifa mengi yanapigana sana kutokana na habari hizi za kung'ang'aniana maeneo au ardhi pamoja na madaraka ya kisiasa. Yote haya yanafanyika kutokana na jinsi ambavyo uelewa wa watu ni tofauti sana na mafikirio ya watu ilivyo tofauti. Kwa majina yangu naitwa Ezra Robert, ni mimi ambaye nakuletea taarifa za sayansi ya anga pamoja na teknolojia kwa ujumla kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili. Lakini sasa leo nimebidi nilete kipindi hiki ambacho unakiona tuweze kutazama kuhusiana vita hii ambayo inaendelea upande wa Israel pamoja na Palestina, au unaweza kusema Gaza, lakini nikiwa naielezea kwa ujumla kutokana na kwamba jinsi ambavyo taarifa zinazidi kutoka na matukio yanavyoendelea kutokea huko, inabidi niweze kuelezea kwa uchache kuhusiana na hili. Wakati wa vita ya Ukraine tuliweza kujaribu kuzungumza mambo machache, tukagusia jinsi ambavyo Ukraine na Russia jinsi zilivyo, historia kwa ufupi nikaitaja, lakini niliweza kuona kwamba nisiendelee na taarifa hizo kwa sababu niliona matatizo pia yanasababishwa nchi hizo zinagombana ni matatizo ambayo kiukweli ukiyafikiria kwa makini unaweza ukashangaa kwamba hawa wazee wakubwa zetu hawa wenye umri ambao wanaongoza mataifa wanakuwa na akili gani? Kwa nini wafikie hadi hatua ya kupigania vitu ambavyo havina msingi kiukweli? Maana tumeumbiwa upendo, kwani tusipendane tu tukaacha mambo yakaenda kama jinsi yalivyo kawaida? Kama sisi ni wamoja, ukiangalia vizazi vyetu tumetoka sehemu moja kwa Adam na Hawa. Sasa kwa nini tunaendelea kufanya hivyo na Mungu wetu ni mmoja, japo imani zinakuwa zinatofautiana? Huko sitaki kugusia sana, lakini ni moja ya mambo ambayo unaweza nikayafikiria, hata ukiyafikiria unaona ni kwamba kuna namna ambavyo tunaweza kukosea. Sasa kutokana na vipindi hivi ambavyo vinakuwa vinaendelea, matukio yanayoendelea duniani, inabidi nianze kufanya vipindi ambavyo vitakuja kukuelimisha wewe mtazamaji wangu Fahamu Zaidi Online, nisikuache nyuma ukaweza kufahamu vitu vingi ambavyo unahitaji kuweza kufahamu. Kwa kuwa knowledge na elimu ninayo, basi inabidi niweze kukuletea hapa uweze kutazama na kusikiliza na kuelewa kile ambacho kipo katika dunia hii ambayo tunayo. Kwa sababu tunafanya uchunguzi wa dunia pamoja na anga kwa ujumla, basi inabidi tuyashike yote haya twende nayo kuweza kuleta uelewa kwa watazamaji na wasikilizaji wetu popote walipo. Ebana, tunazungumzia vita ya Israeli pamoja na Gaza ambayo imeweza kuleta mauaji kama nilivyosema awali, na watu wameweza kupigana sana na kusababisha vifo ambavyo vimekuwa vikiendelea na watu wakiendelea kufa maelfu na maelfu zaidi wakiendelea kujeruhiwa. Lakini ni kwamba vita hii kama tunafahamu sio leo imeanza au juma lililopita. Hapana, vita hii ilikuwepo ni takriban miongo mitatu. Nikizungumza miongo na maana kuna miaka 300 nyuma ambayo vita hivi vilianza katika uzao wa Abraham huko, na uliweza kusababisha kati ya Ishmaeli pamoja na Isaac, ni watoto wa Abraham ambao waliweza kuzaliwa na mke wa Abraham pamoja na yule mjakazi wake ambaye alikuwa anaitwa aliyemzaa Ishmaeli. Ni mambo ambayo yaliweza kutokea.
Lakini tunafahamu mke wa Abraham ndiye alikuja kuzaa mtoto Isaka akiwa baada ya Abraham kuzaa na mjakazi wake mtoto aliyeitwa Ishmaeli. Kwa hiyo visa hivi ambavyo vimetokea huko mwanzo ni chimbuko la hao Waisraeli wote na Wapalestina unaowaona wote ukanda wa Gaza, ndo mambo yaliyoweza kutokea huko. Kwa hiyo sasa leo nitazungumzia kuhusiana na habari tuweze kufahamu kwa nini Israeli wanaweza kupigana na Wapalestina. Nisiende kwenye historia sana, naomba niguse kwenye pointi yangu ya kichwa cha habari ambacho kimeniambia Waisraeli watatumia njia gani au watatumia mtindo gani wa kuweza kuchunguza, kutambua mahandaki yaliyochimbwa katika ukanda wa Gaza na hao wa Palestina. Kiukweli ni kwamba katika mataifa yanayoendelea ya kijeshi duniani lazima yanakuwa yanajipanga jinsi ya kuweza kupambana. Tunafahamu kila taifa huwa linajiweka tayari kwa ajili ya mapambano, na kila taifa linaweza kujigamba kutokana na uwezo wake ulionao katika masuala ya kijeshi. Na taifa lenye nguvu duniani lazima liwe na uwezo wa kuweza kulisha jeshi lake na kuendesha jeshi lake bila kutumia misaada na mikopo kutoka nchi nyingine, na kuweza kujitosheleza katika mahitaji yake ya ndani ya nchi. Ndio hapo utaweza kugundua nchi hii ina uwezo wa kuwa na ukubwa wa jeshi. Upande wa Palestina, nazungumzia Gaza pamoja na Israel, ni mataifa ambayo kiukweli yote yanatumia nguvu katika kujiweka tayari kwa ajili ya mapambano ya kijeshi. Ukiangalia Israel inapata nguvu kutoka kwa washirika wake wanaotokana katika mataifa ya magharibi, na japo Israel wanasema kwamba tayari wao wana intelijensia muhimu ya vikosi vyao vya uchunguzi duniani, ikiwa inashika nafasi ya pili kwa vikosi ambavyo vinaweza kuchunguza dunia, yani wale ma intelijensia wa uchunguzi. Israel inachukua nafasi ya pili ikiwa inaongozwa na Marekani, lakini tayari wao ni washirika wa karibu sana, ni kama ndugu ukiwazungumzia Israel na Marekani. Lakini Gaza pia wanatoa nguvu zao katika vikundi vya wanamgambo wanaotoka katika mataifa ya mashariki, mashariki ya kati tunazungumzia, na mashariki ya kaskazini, ikiwa tunajumuisha mataifa yote ya Uarabuni yanayounda Arabs, ambayo yao mataifa hayo yana nguvu pia za kijeshi kutokana na utajiri wa mafuta walionayo. Kwa hiyo ukiangalia pia upande huu zinaonekana kwamba kuna Ukristo na Uislamu katika masuala haya, lakini sitataka kuyagusa hayo, yanahitaji chimbuko la kuchunguza sana kwa ajili ya kuweza kuyaweka bayana. Katika vikosi vyote viwili vya mataifa yote mawili ni kwamba mataifa yote yanajipanga kwa ajili ya kuweza kutengeneza ushindani, kwa ajili ya kuweza kutengeneza maeneo ya kuweza kushinda taifa lingine, au kutengeneza ushindani wa kuweza kuonekana taifa hili fulani ni kubwa kuliko taifa fulani. Lakini katika kisa cha Israel na Gaza ni kwamba mataifa haya mawili yanagombania ardhi, ardhi ambayo inawafanya wao warudi katika historia, wafate historia, na historia inasema kwamba Palestina ndo taifa ambalo lilikuwa ni huru, lakini Israel waliweza kuhamia, na walihamia kutokana nini? Ni agizo la Mwenyezi Mungu lilomtuma Abraham kutoka katika mji uliokuwa kando ya mto kuhamia kuja Israel, ambao palikuwa panaitwa kuja Gaza kwa ajili ya kuweza kufanya makao pale na kujenga hekalu la Mungu. Na ukiangalia katika Gaza, Palestina, kuna hekalu ambalo mpaka sasa lipo ni kubwa, na ndilo lilikuwa madhabahu alojenga Ibrahim ambaye alikuwa ni baba wa watoto wawili Isaka na Ishmaeli. Kwa hiyo tunakuja kuona chimbuko zima lilianzia hapo. Kwa hiyo Wapalestina walikuwa na haki ya kushikilia eneo la Israel lote, lakini Israel walipohamia basi walikuwa ni ndugu hao, wangetakiwa wapendane na jinsi waweze kukaa. Lakini miaka ilivyokuja baada ya vita ya pili ya dunia, mataifa iliweza kupitisha utaratibu. Umoja wa Mataifa uliweza kugawa mipaka ambayo iliweza kugawa kila nchi na mipaka wake. Palestina walipata eneo lao na pia Israel walipata eneo lao. Lakini mataifa mengi yaliweza kuishtumu Israel na kuiagiza Gaza au Palestina kuweza kuchukua eneo hilo ambalo lilikuwa ni eneo kubwa ambalo walihitaji kuwanyang'anya wa Israel. Kutokana na hivyo, vuguvugu hilo liliendelea moja kwa moja kwa muda mrefu sana na kusababisha watu wengi kuweza kuishi na visasi katika mioyo yao.
Wazee wengi wamefariki, lakini vijana walikuwa wakirithishwa hiyo imani ya kuweza kutambua kwamba ipo siku moja watahitaji kukomboa eneo lao la Israel. Kwa hiyo walikuwa wanaita Waisraeli wavamizi. Kwa hiyo Wapalestina waliweza kupambana na kutengeneza jitihada zote za kijeshi kuweza kuamua kuweza kuchukua taifa hilo kwa nguvu, hata ikiwezekana kwa mapigano kama hivi sasa inavyoanza kutokea. Wapalestina ndio ambao waliweza, hii majuzi nazungumzia, waliweza kupiga au kurusha makombora katika ukuta au tunaweza kusema mipaka ya Israel na kusababisha vifo na vya watu baadhi na kuwateka na kuondoka nao. Lakini Israel imeanza kujibu mashambulizi na sasa hivi vifo vimezidi kutokea katika upande wa Wapalestina, yani Gaza. Watu wameanza kutakiwa kuhama ili wapishe operation za kijeshi za Israel ziweze kupita kwa ajili ya kuweza kuondoa kikundi au kikosi cha wanamgambo au wapiganaji wanajeshi wa kundi la Hamas. Kwa hiyo yote haya yanatokea ni kwa sababu ya historia. Kwa hiyo sasa Israel hutumia mikakati kadhaa kushughulikia mtandao wa mabirika ya Hamas katika ukanda wa Gaza. Mikakati hii ni pamoja na ukusanyaji wa taarifa. Lazima taifa moja kuweza kuvamia taifa lingine katika upande huo, lazima uwe na ukusanyaji wa taarifa. Kwa hiyo Israel iliweza kutumia njia nyingi mbalimbali za kukusanya taarifa, ikiwa ni pamoja na taarifa za kibinadamu, uchunguzi wa kielektroniki na hata taarifa kutoka kwa Wapalestina ambao ni mahasimu wa Hamas. Juhudi hizi husaidia Israeli kutambua maeneo na njia za mabirika au tunaweza kusema mahandaki ya Hamas. Kwa hiyo kutokana na hii vita inayoendelea, Hamas kiukweli waliweza kutengeneza mahandaki mengi katika Gaza, na ndio maana tamko la Israel kutamka kwamba wananchi wasio na hatia waweze kuhama katika eneo hilo ni kwamba tayari walishagundua kwamba Hamas walikuwa wamekwisha kujenga mahandaki ya chini kwa chini walioweza kujificha katika ukanda wa Gaza. Kwa hiyo ni pamoja, hiyo inaonyesha kwamba kuna shughuli ya maana inaweza kutokea katika eneo hilo. Tukiendelea, maendeleo ya teknolojia ni mojawapo ya nafasi ambayo Israel inaweza kutumia kwa ajili ya kuweza kuwadhibiti Hamas katika mahandaki yao. Nikizungumza maendeleo ya teknolojia ni kwamba Israel imeendeleza teknolojia za kisasa za kugundua na kutambua mahandaki ya chini ya ardhi. Teknolojia hizi ni pamoja na rada za kuchunguza ardhini, sensor za matetemeko ya ardhi na mifumo ya sena ambayo hutumika katika uchunguzi wa ardhi. Teknolojia hizi husaidia kutambua maingilio ya mahandaki, njia zake na shughuli zote za chini ya ardhi zinazofanyika katika ukanda wa Gaza. Kwa hiyo kuona Waisraeli wanawaambia Wapalestina wasio na hatia raia waweze kuhama katika eneo hilo ni kwamba wanataka kunusuru vifo zaidi viweze kutokea, lakini wakiwalenga haswa wale wapiganaji wa Hamas ambao wametengeneza mahandaki ya chini ya ardhi ambayo tayari Israel imekwisha kuyatambua kufuata nyenzo ambazo nazitaja. Operesheni za kijeshi pia zilikuwa ni sehemu mojawapo ya Israel kufanya operesheni za kijeshi ili kuharibu mahandaki ya Hamas. Operesheni hizi zinaweza kuhusisha mashambulizi ya anga au kupitia ardhini kwa lengo la kulenga na kuzitupilia mbali miundombinu ya mahandaki ya chini ya ardhi. Jeshi la Israel hutumia taarifa za kijasusi ili kuchagua malengo sahihi na kupunguza madhara kwa raia wasiokuwa na hatia. Na ndio maana Benjamin Netanyahu ameweza kutoa taarifa kwamba raia wote wasio na hatia waweze kuhama katika ukanda wa Gaza wahamie katika Misri, na hivyo kusababisha operation hizi ziweze kuendelea kwa ajili ya kuwatoa Hamas walioweza kuleta au kuweza kuwachokoza Israel kwa kupigia makombora katika mipaka yao. Usalama wa mipaka. Israel inatekeleza hatua kali za kudhibiti wa mpaka ili kuzuia ujenzi na matumizi ya mahandaki mapya yatakayoweza kupita kutoka chini ya ardhi kutoka Gaza kuingia katika ukuta wa Israel. Hii ni pamoja na doria mara kwa mara kwenye mipaka wa Gaza, ujenzi wa ua au mkuta uliojengwa mkubwa wa mpaka ulio na sensor na matumizi ya mifumo ya uchunguzi wa ardhi na angani, ambayo tunakumbuka juzi baada ya hawa Hamas kuweza kuivamia Israel, waliweza kuhaki njia ambazo zilikuwa au ule mtambo uliokuwa unazuia makombora yatakayorushwa na Hamas kuingia katika Israel. Walihaki na ndio maana waliweza kufanikiwa kuvusha makombora katika ukuta uliojengwa wa Israel. Ushirikiano wa washirika wa kimataifa. Kama nilivyosema mwanzo, Israel hushirikiana na washirika wa kimataifa katika ubadilishanaji wa taarifa za kijasusi, ikiwa ni pamoja na Marekani kupambana na mtandao wa mahandaki ya chini ya ardhi. Ushirikiano huu unajumuisha kubadilishana ujuzi, kupokea vifaa vya kisasa zaidi vya kupambana na kuweza kugundua na kufanya mazoezi ya pamoja ili kuongeza uwezo wa kugundua na kuzuia mahandaki ya chini ya ardhi. Katika yote hayo, kwa hiyo Israeli inaonekana ni nchi ambayo itakuwa ina uwezo wa kuwadhibiti Hamas kwa moja kwa moja kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya ruteka za kijeshi pamoja na nchi ya Marekani, kupewa silaha kutoka Marekani, na tunatambua kwamba ushirika mkuu wa nchi ya Israel unatoka Marekani. Wale ni kama ndugu. Ni muhimu kutambua kuwa shughuli zote zinazofanya za kimtandao ya mahandaki ya Hamas ni changamoto ngumu endelevu kwa Israeli, kwa sababu nao wana akili pia ya kuweza kubadilisha njia zao kwa ajili ya kuweza kupita, na kisasi chao lazima kitaweza kutimia. Na mikakati hii ni sehemu ya mkataba unaobadilika kwa lengo la kubadilishiana na tishio hilo kwa ajili ya kuweza kuchukua ukoloni wa nchi nyingine. Kwa hiyo vita inayoendelea hivi sasa ya Israel na Palestina ni kwamba ni vitu ambavyo tayari vilikuwa tayari vimekwisha kuandikwa katika historia na ndiyo vipo vinatokea hivi sasa. Usishangae ukaambiwa kwamba Israel inaweza kumpiga Mpalestina au Mpalestina akaweza kumpiga Israel. Hii ni vita ambayo tumewahi kusikia matukio ya mara kwa mara sana, lakini tuombe haya yasitokee kwa sababu wanaoumia ni raia. Mara nyingi tukiangalia hata wanajeshi walioumia hawa wa Hamas hawatamki idadi yao, kwa sababu huwezi jua ni wangapi wameumia au ni wangapi wamekimbia, lakini raia ndio wanaweza kuteketea. Ndugu yangu, popote unaponisikiliza, vita uisikie kwa jirani yako, usiipende ukapata kuiona ikitokea katika taifa letu. Tutunze amani yetu, tushirikiane. Tunabidi tuchunguze ulimwengu kwa upana zaidi kuliko kuendesha operation za kivita kwa ajili ya kuweza kupambana binadamu kwa binadamu. Hatujui huko nje kuna njia ngapi, kuna sayari ngapi ambazo zinaishi viumbe hai. Viumbe hai hawa wakisema siku wanapambana na dunia hii, tutakuwa tunajilinda na nini? Pengine wazo langu mwenyewe nisingependa kuona mataifa yakitengeneza silaha. Ningeona mataifa yote yakiwa yana umoja, yatengeneze vitu ambavyo vinaleta changamoto katika dunia: upandaji wa miti, uzalishaji wa mimea, yani miti mingi ambayo itakuwa haileti uharibifu katika dunia yetu, ili uweze kutupa manufaa ya kuishi vyema na vizazi vyetu vinavyokuja. Pengine tusingeweza kutegemea umeme wa maji, wangetumia mabetri ambayo yanaweza kutumia zile kemikali za nyuklia kwa ajili ya kuweza kukaa na chaji miaka hata 100, ili watu waendelee kupata nishati, wasilale giza, maendeleo ya teknolojia yaendelee kwa ajili ya kuweza kuutambua ulimwengu kwa ujumla, sio kutengeneza silaha ambazo zinakuja kuangamiza binadamu sisi kwa sisi. Jina langu naitwa Ezra Robert, na kuomba mtazamaji tukutane katika kipindi kinachokuwa kinafuata. Bye bye, nikuage kwa sasa. Hakikisha umesubscribe, comment na share kwa marafiki.